E bana, hakuna bondia ambaye alishawahi kukutana na Dungumawe akaondoka salama na akakubaliana kupigana naye. Leo niko hapa siku ya vipimo na tupo na Dungumawe hapa. E bana, nataka nijue amejipangaje kuelekea tarehe 28. Siku chache zimebaki. E bana, inakuwaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri, tuko vizuri, tuko fiti kama chuma, kama leo kuja kucheki afya ni kusahihisha tu, lakini na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bado tuko fiti.
Bado tuko fiti.
Bado tuko fiti sana kama
Naona kama mpinzani wako amekubali hivi, naona hayupo hapa. Nataka naye nijue.
mapema anajua umoto. Anajua umoto, anajua mwenyewe hicho kaingilia mlango wa kutokea. Ndio maana yeye mwenyewe pale alipo ana stress. Ana stress kubwa sana kwamba huu mfupa alioingia ni mgumu kuliko anavyofikiria yeye.
Sawa, aliniambia kwamba mmetokea sehemu moja, kwa hiyo mnajuana vizuri, kwa hiyo ni vyepesi sana kukumaliza.
Hiyo sio shida. Mnaweza mkatoka sehemu moja lakini kila mtu ana cha kwake. Unaweza kazaliwa baba mmoja lakini kila mtoto ana vitu vyake ambavyo amezaliwa navyo. Inawezekana ukawa una nguvu, mimi nina nguvu. Inawezekana ukawa mrefu, mimi mfupi. Tumezaliwa na baba mmoja lakini na mama mmoja pia hivyo hivyo, lakini hatuwezi kuwa sawa.
Kwa hiyo vitu vyote
Kila mmoja ana vitu vyake. Kwa hiyo mimi nitakuja kuonyesha vitu vyangu.
sawa.
Mimi ni mzee wa surprise.
Mpaka sasa asilimia ngapi unajipa mpaka amekimbia na vitu kama hivyo ushindi tarehe 28?
Mimi ushindi asilimia zote. Inshallah ni uwezo wa Mungu, kwa uwezo tu wa Mwenyezi Mungu tuamke salama. Yaani mimi huwa najiamini kushinda kila siku. Mimi sijawahi kupigwa ila nishawahi kupoteza pambano. Nadhani nishawahi kukwambia.
Yes.
Hakuna bondia alishawahi kunipiga Tanzania, ila mimi nishawahi kupoteza pambano. Lakini sio kupigwa.
Sio kudondosha.
Wenyewe wanajua. Yaani wenyewe wanajua, wote waliopita kwangu mimi wanajua.
Ni hatari.
Hata ukikaa nao ukiwauliza vipi shughuli ya Dungumawe wanaijua.
Wanaijua.
Mimi niko fiti.
Nilitamani awepo hapa tujue kabisa, maana alitamba sana.
Anajua shughuli yangu, ndio maana mapema anawahi kukimbia.
Kwa hiyo itifaki yote imezingatiwa, mapambano mapema.
Anawahi kukimbia. Lipo, mechi ipo. Hata ukiangalia sasa hivi box record mechi ipo shadow, kwa hiyo ni uhakika 100%. Kwa kila mmoja ni hamna sababu, labda atafute sababu yeye.
Sawa. Wote mnatumia mifumo aina moja kwa sababu mmepitia pia gym moja. Unaliona kabisa pambano ni jepesi au gumu?
Hatuna mfumo mmoja, kila mtu ana mfumo wake. Yeye ni mkimbiaji kimbiaji, ila mimi ni mpiganaji.
Blaza anapiga orthodox yule upande wa kulia.
Na muahidi nitampiga. Yaani ule nitampiga kweli kweli. Mpaka mwenyewe atajiuliza ni kwa nini yani hii mechi kaikubali. Wengi tu wapo wanaoshobokea shobokea ile kodi ya Dungu, lakini hawajui Dungu ni nani na yukoje. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kuwapa surprise. Kwa hiyo anakuja na yeye atakavyokuja ndivyo nitakavyompokea.
Au vipi?
Sisi tunasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Ndio wakati sahihi. Sawa bwana, tusubiri tarehe 28.
Mapema sana. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa. E bana, ni siku chache zimebakia kuelekea tarehe 28 usiku wa majabali. E bana, Rushuli TV pia tutakuwepo live. Dungumawe ametoka kuunguruma hapa, lakini mpinzani wake simuoni ambaye ni Magombana, sijui ameenda wapi, na Blaza ameshasema kabisa bwana, hakuna mtu ambaye ashaye kupigana na mimi akakubali tena kurudiana na mimi. Je, tarehe 28 itakuwaje? E bana, usiache kuifuatilia Rushuli TV kwa kusubscribe na kutani on notification, au vipi eh?